Hello there, good afternoon and welcome to this edition of KTN Weekend at 1 this lovely Saturday. My name is Grace Nganga. Mersha Witi is with us on the sign language interpretation. A big day to the Orange members, that is the Orange Democratic Movement parties, as the ODM celebrations at 20 continue in Mombasa County. And now we are heading over to Mombasa, where ODM at 20 celebrations are ongoing, and we want to cross over live. I understand that Gladys Wanga, the chairman of the party, is currently addressing. Let us listen in.
Governor Abdulswamad Sharif Nassir, Deputy Party Leader. Governor Ahmed Abdullahi Jir, National Organizing Secretary. Secretary General wa chama, Katibu Mkuu Edwin Watenya Sifuna, huyo ndio SG wa chama. Deputy Party Leader wa chama kutoka kule magharibi na Senator wa Vihiga Godfrey Osotsi. Leo ni sherehe, leo ni sherehe, kila mtu wear your dancing shoes. Baba alisema leo tukija hapa ni kusherekea. Tuko na Deputy Party Leader, Governor wa Kisii County, Simba Arati.
Ona bantu baminto.
Haya, Simba cheza.
Aye simba ne mamba, simba ne simba, simba ne taye kumuleka. Aye simba ne mamba.
Tuko na sio mwingine bali ni party leader wetu mpya ambaye ameshika Biblia juzi hapa Pwani, Daktari Oburu Oginga. DJ, DJ.
Well, it is a funfair event there in Mombasa County. Our very own Tobias Chanji is following up those celebrations of ODM at 20, and more will be coming your way. Who are speaking there is the chairperson of ODM, that is Gladys Wanga. Now, still on the celebrations of ODM at 20, that is Kakamega Governor Fernandes Barasa addressed earlier on matters of that celebrations. Let us listen into his sentiments.
Kama mwenyekiti wa chama cha ODM Kakamega na pia mwenyekiti wa machairman wote 47. Leo niko na furaha sana kuja hapa Mombasa na kikosi kikubwa kutoka Kakamega. Tumekuja delegates 500 na sherehe ambazo zilianza juzi. Sisi kama wana ODM Kakamega tunajivunia chama chetu cha ODM kwa sababu tunasherehekea miaka 20 tangu kubuniwa kwa chama cha ODM.
Lakini hata mnaposherehekea miaka 20, kule kwenye uwakilishi kwenye meza ya uongozi wa chama cha ODM hatujaona Kakamega.
Hilo ni swala ambalo tumeongea na the national office kwa sababu chama cha ODM Kakamega kiko imara sana, na tutaongea na the national office ili Kakamega iweze kuwakilishwa, kwa sababu ukiona Kakamega iko na wabunge wengi sana ambao walichaguliwa kwa chama cha ODM, wabunge 10, na pia tuko na MCAs 45, na ni Kakamega peke yake ambayo imefungua ofisi za chama in every constituency. So lazima tupewe pia nafasi kwa national office kwa sababu chama cha ODM Kakamega kiko imara, na sisi kama wana Western tunasema kwamba lazima tuwakilishwe pale kwa national office, kwa sababu kiti moja peke yake ya deputy party leader ambayo ilipewa Osotsi sio ya kutosha.
Kulingana na kauli za jana, je, kuna tofauti katika chama cha ODM?
Kutokana na kauli za jana, mimi nataka kuambia wana ODM ya kwamba ODM is a democratic party, lakini majority wa chama sisi tuko kwa broad based government, na vile baba alituacha kwa broad based, we are going to stay in broad based, na tutaunga mkono Rais William Samoei Ruto kwa sababu yeye is one of the founder members of ODM. Ndiposa leo pia tuko na yeye kwa sherehe ya jioni ya dinner. So sisi kama wana ODM ambao tunajali legacy ya baba, tuko kwa broad based. Wale wengine ambao wako na Hisia tofauti, pia wako na ile democratic right ya kusema msimamo wao, lakini majority wa ODM ambao wanapenda baba, sisi tuko kwa broad based na hatubanduki.
All right, and as the celebrations continue, a dinner will be held tonight where the chief